Ebeneza TV.
Kwa majina naitwa Jibra Method, niko darasa la 4 forward na naenda kusema kichekesho cha Madenge. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna Madenge. Madenge katumwa shule kwenda kusoma. Ameenda shule Madenge, kasoma kasoma kasoma, kakuwa mtu wa mwisho. Babake kamuuliza, Madenge, hivi nimekutuma shule kusoma au nimekutuma shule kucheza? Madenge katandikwa, katandikwa. Madenge akasema, jamani, naenda kusoma. Madenge kaulizwa maswali hivi, kapatia yote. Haya, kile Madenge karudia vile vile kwa mwisho kwenye mtihani. Akaulizwa, hivi Madenge, kwenye mtihani unakuwa unaogopa vipi? Haya, kafika usiku, Madenge kaambiwa abaki day boarding. Hey, Madenge kala chakula kingi, kala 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 kala. Watu wote wakaondoka, Madenge chakula chake kipadi juu kudadadeki. Hey, Madenge kaenda nyumbani. Mamake kapika chapati, chipsi, mishikaki na samaki kukaanga jamani. Madenge kachia. Hey, tumbo lake lote hadi kitandani kajikojolea. Madenge, hey. Madenge kala kala hadi kakojoa. Hey. Hapo kama amekojoa Madenge. Hey, Madenge asubuhi akaenda chumbani kwa babake. Hey, kamwagia maji kitandani kwao. Kamwagia kamwagia. Madenge kasema, auwe. Sasa nyewe mninje kunipiga asubuhi. Madenge kamwaga maji hayo. Hey, kama yote kamwaga pipa nzima. Hey, ameamka asubuhi, anasema hivi, wanaanza kuambiana, wewe ndo umekojoa mimi. Madenge kaenda kitandani kwake, maji yanatiririka pale juu. Sasa babake anasema hivi, wewe ndo nyewe ndo mmekojoa. Kumbe Madenge ndo kamwaga maji, kumbe sio mkojo. Na Madenge naye kitandani kwake alikojoa jamani. Madenge kaambiwa, hey, Madenge kaambiwa, haya, Madenge sasa alikuwa anapigwaga kila siku, Madenge ndo anapigwa. Wazazi sasa Madenge kashikia, Madenge kashika bomba la limfimbo. Hey, wazazi kawapiga. Hey, Madenge kasema mkome msirudie jamani. Siku nyingine Madenge katumwa shule kwenda kusoma sasa. Kaenda kusoma kwa wa kwanza. Hapo kama amekuwa wa kwanza, kaachia mshuzi mmoja. Hey! Hey, ya! Madenge huyo jamani. Madenge kasema, shule nzima ikaanza kunuka. Hadi chakula kilikuwa kishibishi. Hey! Madenge kasema, muda kwenda nyumbani, babake kaja na bomba la gari. Hey! Madenge aache kulipanda hilo. Hey! Madenge kalipanda jamani. Kaenda pale. Wameenda pale kununua vitu Madenge. Madenge sasa kwa amebana kwenda chooni, hamna vyoo. Madenge kaachia hapo hapo Shoppers. Hey, kila mtu amekimbia kwao. Hey, Madenge naye anapanda galao. Hey, hey. Madenge galao lipandiki. Madenge akasema, baba tupande bodaboda. Baba tupande bodaboda. Babake na yeye akili feki. Wakapanda gari kuacha pale pale. Asubuhi anakuja kulichukua gari lao jamani. Wanafungua hivi gari, wanaosha tu. Hamna engine. Madenge kasema, baba engine imeenda wapi? Studio hapa gari. Madenge akasema, baba mimi ndo nilichukua na hisi. Iko wapi? Utaitengeneza wewe? Madenge kapigwa, kapigwa. Mpaka akasema, baba sitarudia. Madenge hata kama kadundwa kadundwa. Siku moja Madenge alikuwa anaendesha baiskeli yake. Madenge kaiendesha, kaiendesha. Hadi kaenda kwenye anaendesha kwenye mnyororo, mnyororo unazingirita. Madenge katia mguu pale. Mguu wote umechanika. Madenge na yeye mguu wake sana upenda, mguu wa kuchezea mpira. Marafiki zake anaenda kusema, Madenge njoo tucheze mpira. Madenge, he, sinaambiwa Madenge naye, he, akili feki, akili jinga jinga tu. Kaenda pale Madenge, he. Kaambia Madenge uliko wapi? Si nimekuachia baiskeli yako. Baiskeli yako iko wapi? Madenge kaambia, baba, baiskeli yangu, katoa 1 2 3 pale. Baba, baiskeli yangu nimeitia sehemu.
Hawezi kuijua baba. Madenge kasema, eh? Babake Madenge sasa. Eh? Oh yeah. Madenge kadundwa. Kaambia, haya, nili iko wapi ile? Baiskeli iko wapi? Hey! Madenge kasema, baba naenda kuichukua. Madenge kaenda kuichukua tu baiskeli yake. Baiskeli imeibiwa. Kama aliipata tena sijui. Hey. Madenge akasema, baba, basi nisamee baba. Hey. Akasema, baba, twende basi nyumbani. Hey, Madenge kaachiwa. Kapigwa, kapigwa nyumbani mpaka akakoma. Hey. Akasema, baba nisamee, baba nisamee. Hey. Madenge kapigwa, kapigwa hadi chakula kikikuwa kichungu. Aya, siku nyingine Madenge kaenda kwa mchawi kusema babangu, babangu afe. Haya, Madenge kachia ushunzi. Madenge kama babake alikufa. Hey. Madenge akasema shuleni naomba niwe wa kwanza. Madenge kawa wa kwanza. Ha. Mchawi akasema wewe unanichezea mimi. Hey. Madenge akakuwa wa mwisho. Anaenda nyumbani, si siku ya kufunga shule, anaenda kuchukua report book ya Madenge. Madenge hakukuwa na report book, kaeka kaichana chana. Mwalimu akasema, "Sini Madenge alikuja nayo nyumbani hapo." Madenge huko la sita hapo. Madenge alikuja nayo nyumbani. Mbona iko nyumbani? Wakaenda kuchukua nyumbani. Wakaenda, dada sasa anawasha moto. Wanafika na moshi ndio unawaka. Hey! Madenge kakimbilia. Madenge kakimbilia, kakimbia mpaka kadondoka. Haya, Madenge hapo akasema, baba nisamee, kila siku baba nisamee. Madenge hiyo kapigwa fimbo za siku zote. Amepigwa, amepigwa, amepigwa. Hey. Mpaka Madenge akasema, baba, baba nishajua elimu yangu. Ametuma siku nyingine shuleni. Hapo kama kajifunza sasa, kajifunza nyumbani, kajifunza nyumbani jamani. Madenge akasema, baba, sasa hivi naweza kwenda shule. Madenge kaenda shule. Kafanya mambo yake anayoweza jamani. Madenge kawa mtu wa 33 kwa watu wa 165. Babaka akasema, Madenge, au umejiproudisha hapo. Madenge kanunuliwa bomba la gari hilo. Kanunuliwa gari. Au kama amenunuliwa gari, Madenge sajui kuendesha gari jamani. Babaka ametoka akachukua ufunguo wa gari. Tia injini hapo. Katia injini hapo. Katuacha gari. Kaweka gia. Kasepa. Madenge sajui kama kule kulikuwa kuna mvua. Madenge hajui kama kule kulikuwa kuna mtaro. Radi naye kapiga Madenge. Madenge hana akili. Kaenda kaweka kabisa gia. Kaenda kasi hiyo. Akaenda Madenge huyo Madenge. Kaenda pale, piga kwenye gari. Kabinuka gari hilo, karudi nyumbani bila gari, karudi na ufunguo tu. Akaulizwa, Madenge, gari lako liko wapi? Baba, limepotea. Kaulizwa, nani amelichukua? Mwizi. Mwizi gani unamjua? Kwa sababu wewe unaikua sehemu. Polisi, akaenda polisi. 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 Madenge gari lake limechukuliwa. Madenge alikuwa anatetemeka. Akasema, baba, nalijua liko wapi. Baba yake naye akaweka polisi kwa sababu ameenda kumsumbua polisi. Madenge. Madenge kasema, jamani, ndiyo baba, wewe enda polisi tu, sababu nilikwambia uende polisi. Baba akaenda polisi. Baba akamwambia, Madenge, uende usome nyumbani. Madenge akamuuliza, babangu anatoka lini? Akasema siku 3 tu. Madenge akaongeza akasema siku 40 atoke hapa. Kaongeza. Kaongeza Madenge jamani, Madenge kasema. Mama yake akamwambia, Madenge nenda shule leo. Madenge kaenda kufanya mapororo yake hapo. Hey. Madenge kaambiwa, Madenge akakoa mwisho. Si hiyo siku ya kufunga shule sasa. Madenge siku ya kufunga shule. Madenge kaenda, mama yake kaenda kuchukua report book yake. Si report book yake hapo iko, kanunuliwa mpya nzuri. Madenge kachukuliwa. Kila hesabu tu na Kiswahili akapata hata at least, kapata 32. Kiswahili kapata 100. Masomo mengine yote 0.
Madenge kasema baba, he. Madenge karudi nyumbani, babake siku 40 ishapita. Babake kasema, mwanangu, si umeenda kusoma vizuri? Ndiyo baba. Madenge kasema, kumbe shule sishafungwa hapo. Madenge akasema, baba, hii hapa ripoti book yangu. Madenge alifurahia kwa sababu amepata 100 kwenye somo moja tu jamani. Madenge kasema, baba hii hapa. Kampa baba mkono wake. Madenge kakimbia nje kwenda kucheza. Mi kachukua ufunguo ndani pale. Kaufunga. Wanataka watoke nje. Wanataka watoke nje tu. Milango imefungwa. Baba kashika bomba la mfimbo. Kachukua chuma baba. Hata! Milango ikafunguka yote. Madenge kakimbia hapo. Bado. We. Madenge akasema, baba, niko hapa nje. Madenge alikuwa anacheza mpira, alikuwa anacheza. Madenge alikuwa anacheza mpira, akasema baba niko hapa. Madenge katandikwa mbele fimbo hadi majirani wote walitoka nje. Madenge katia story. Siku ya mwisho kapelekwa shule. Kasoma vizuri Madenge. Akasema baba, hii hapa. Madenge kafaulu kinoma. Story yangu imeishia hapo. Inafundisha hivi. Hiyo story inafundisha hivi. Tukitumwa shule na wazazi, tunatakiwa tuende tupokuwa tumetumwa na wazazi, tuyamalizie kwanza ndo michezo baadaye tutumize ahadi ya wazazi yetu. Na baadaye tuwe tuna maisha mazuri.
Unaangalia Ebeneza TV.